Tunamshukuru Mungu kwa hitimisho la leo ya siku ya Pentekoste. Tumekuwa na wiki la baraka, tumekuwa na mchungaji kutoka Mombasa, Geoffrey Mwatela, amekuwa akituhudumia kuanzia siku ya Alhamisi. Tumemuona Mungu katika semina hii na watu wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lile kusudi au hitimisho letu la siku ya Pentekoste tumeliona likithibitishwa ndani yetu. Na ni kawaida yetu katika kanisa letu la FPCT, kila mwaka tunakuwa na wiki la Pentekoste. Tunakumbuka zile siku 50 tangu kupaa kwa Yesu. Kwa hiyo tunashika hiyo na tunakuwa na wiki la Pentekoste kuanzia Jumapili ile ya tarehe 12 mpaka Jumapili ya leo ya tarehe 19. Tunamshukuru Mungu ametusaidia na makanisa yetu mengi yamekuwa yakiwa na semina hizo za wiki la Pentekoste. Mungu ametuhudumia na tumemuona Mungu na Roho Mtakatifu ametujaza nguvu zake na tumekuwa na hitimisho zuri na la baraka kwa siku ya leo. Bwana atubariki.
Kwa majina naitwa Leopold Abedi, ni mshirika wa kanisa hili la FPCT Tanga mjini. Niseme tu nashukuru kwa wiki ya Pentekoste. Tumekuwa na semina nzuri sana ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni wiki muhimu sana na tulikuwa na semina yenye baraka mno. Tunajua wote kwamba Roho Mtakatifu ana kazi kubwa sana katika maisha yetu na ndiye msaidizi ambaye tumeachiwa katika mambo yote. Tunakopitia katika matatizo, shida, dhiki, Roho Mtakatifu anatusaidia kutuongoza na kutupa nguvu.
Kwa majina yangu naitwa George Petro Kibiliti, nimeokoka na mpenda Yesu. Nipo hapa Tanga City Center na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maadhimisho ya wiki hii ya Pentekosti ambayo tumeazimisha kama agizo kutoka kwa Bwana Yesu kwamba msiondoke hapa Yerusalemu mpaka mmepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ni kweli ilitimia siku ile ya 50, Roho Mtakatifu alishuka pale Yerusalemu na wakajazwa Roho Mtakatifu, wote wakafurika na wakatoka kuhubiri kwa sababu walipokea nguvu kutoka kwa Bwana. Hii semina ya siku nne kwa kweli tunashukuru Mungu kwa sababu imetutoa hatua nyingine kwenda nyingine, kwa sababu lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Asiyejazwa Roho Mtakatifu ni sawa na debe tupu. Kwa hiyo ukijazwa Roho Mtakatifu unapata nguvu, unapata mwelekeo, unapata ujasiri, unapata ushindi, na Roho Mtakatifu ndio kiongozi wetu katika maisha ya kiroho.
Majina yangu ninaitwa Florence Kiande au Mrs. Nyondo, ni mshirika katika kanisa hili la FPCT hapa Tanga City Center. Na mshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kuwepo hapa, lakini pia kushiriki semina ya Pentekoste ambayo ilianza siku ya Alhamisi ikiendeshwa na mchungaji Mwatela kutoka Mombasa. Imekuwa semina ya baraka, tumejifunza juu ya Roho Mtakatifu na umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumehuishwa tena na Wakristo ambao hawakuwa wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu leo wamepokea nguvu za Roho Mtakatifu, na nimesikia kuinuliwa tena, kuendelea upya tena. Kwa hiyo semina hizi ni muhimu katika makanisa kwa ajili ya kutukumbusha ni nini msingi wetu na ni nini mwito wetu na ni nini cha kufanya.